Royal Sports, zawadi za kila wiki, simu janja, pikipiki na zawadi kubwa ya Toyota IST mwisho wa promotion hii.
Nisikilize, nisikilize.
Wanaenda kukaa kijijini kule.
Ah, famaji hawaishi kutapatapa. Umeelewa? Hapa nyewe na uhakika sio kama kashakunywa supu asubuhi, maskini Mungu.
Tumeshakunywa.
Amejiandaa, anasema leo anaenda kumshuhudia Fabrice Ngoma anavyoonyesha balaa lake uwanjani. Hamjamjua bado ladha yake, ule wizi wao unaenda kurudisha matokeo.
Ngoma, ngoma, ukizungumzia ngoma kama napiga tu ngoma. Ngoma ndindi ndindi ngoma. Mimi ndo ninavyojua ngoma.
Bado nataka nimjibu.
Umesikia? Mimi nina kikosi kipana, nina kikosi cha ndani na kikosi cha nje. Kama uliangalia kwenye Yanga Day, mnaelewa? Niko na vikosi hivi viwili. Cha kwanza nilikitoa na cha pili nikatoa, nikaingiza. Umeona? Hao wenzangu Yanga Day, yani Simba Day alikuwa na kikosi hicho kimoja. Mpaka baadhi ya mashabiki wao wanalalamika, mwalimu kwa nini kamwacha Chama muda wote? Kwa nini kamwacha Shabalala muda wote? Mnaelewa? Sasa hebu niambie, mtu kama huyu ana experience gani? Mwalimu wao ndo kama hivyo, hajiamini. Mnaelewa?
Wanasema Kibu Dennis mkandaji leo lazima ahifadhi ile heshima ambayo aliwaonesha siku ya dabi ya mwisho.
Ukimzungumzia Kibu sasa unamzungumzia mchezaji ambaye yani yupo yupo tu. Kama ulimwangalia hata mechi ya Singida alikuwa anaruka ruka mpaka mwalimu aliamua mtoe. Umeelewa? Mimi najiamini. Siongee maneno ya kurukaruka.
Nataka ni
Naongea maneno kwa vitendo. Tukutane pale Mkwakwani.
Unakubaliana naye? Kibu watambi leo anasema.
dada, ninasema hivi, ufalme tunaenda kurudisha rasmi. Kwa majina anaitwa Sako Simba na sijawahi kumsahau Sako wangu, ameondoka, tumemuuza kwa bei kubwa sana, ndio maana tumemchukua golikipa wa bilioni 3.6. Sasa naambieni ukweli, hawa ni wafamaji waishi kutapatapa. Tunaambieni ukweli, tunaenda kurudisha ufalme tuliokuwa nao misimu minne. Tunaenda kurudisha ufalme wetu, tuliwaachia wenyewe angalau misimu miwili inatosha, angalau wasuze roho zao, na wenyewe ni wapiga kura hawa, wasije wakatengwa sana. Simba ni timu ya saba Afrika, ni timu ya saba. Yani unapozungumzia Simba unazungumzia ni klabu moja kubwa sana. Tulivyoenda kufanya Kigoma ndio tunaenda kukifanya hapa Mkwakwani. Sawa? Tunaenda kufanya hicho. Nasema hivi, tunaenda kurudisha ubingwa wetu, tunaenda kurudisha ukubwa wetu. Sisi ni wakubwa. Hawa wanajigamba kwamba ni mabingwa wa nchi. Sawa, sikatai. Ni mabingwa, tuliwadhamini kwa misimu miwili. Inatosha, inatosha.
Ila lile lango lao la Max Nzengeli, ukimwangalia Gift Fred, moja ya namba ambazo zina ugumu kidogo kumzuia Diarra asifikiwe na hatarishi. Mmejiandaje wana Simba?
Hivi kuna wachezaji waliosajiliwa na kuna wachezaji waliookotwa. Wenzetu wameokota wachezaji ambao wameshusha vilabu vyao daraja, ndio wameenda kuokota okota kule.
Nani kaokotwa sasa?
Sisi tunavunja mikataba ya wachezaji. Yaani kuna utofauti wa kuvunja mikataba na kuokota. Tutaangalia kwenye pitch aliyookota ni nani, aliyovunja mikataba ni nani. Hii ndio Simba.
Ndugu msikilizaji,
Anasema bwana, nyinyi wachezaji wenu mmeokota na hawatishi leo.
unajua nini? Ndio maana nikasemaje siku zote mfamaji aishi kutapatapa. Kwa nini? Yeye anaropoka tu, hana mpangilio wa maneno. Unapoongea kitu angalia na rekodi ambayo imepita. Unapoongea kitu angalia na election ya timu ambayo iko vipi. Unaelewa? Ukizungumzia Yanga kwanza unazungumzia kuongea kwa kile kitu uzito. Dar es Salaam Young Africans ni timu ya Watanzania, ni timu ya wananchi. Unajua sisi wanachama wa Yanga, sisi pesa zetu hatumtegemei sana bosi, sisi tuna mfuko wa wanachama. Umeelewa? Hao wanamtegemea tajiri wao. Tajiri wao ni mtu wa kusoma habari kama yule msoma siasa. Huwezi kama tajiri, mimi najua siku zote tajiri ni mtu ambaye anatoa taarifa kwa mtu, toa sema hivi sema hivi. Huwezi tajiri ukakaa umeshika kitabu, umeshika naniliu mbele ya rais unaropoka, unaropoka tajiri wa mtandao. Sisi tajiri yetu ukimuuliza Yanga vipi, anakuambia Yanga bingwa. Yanga vipi? Yanga mshindi. Umeelewa?
Lakini si umewaona zile ambavyo wanaendelea kujinoa sasa hivi wametua mlinda mlango mpya. Bwana, title ya mzungu inaendelea kubaki pale pale.
Na rekodi yake, na rekodi yake naomba nikuonyeshe ndugu msikilizaji. Sitaki kuwa mnafiki, na rekodi yao ndugu yangu.
Rekodi ya nani sasa?
Rekodi, kuna mpira mmoja alirudishiwa huo msemaji wao nilio.
Wameshatengeneza hivi.
Na
Nani?
Wameshatengeneza.
rekodi yao.
Msemaji.
Rekodi yao hii hapa ndugu yangu, naomba uangalie vizuri. Rekodi yao hii hapa, naomba angalie vizuri, naomba izumu.
Wameshatengeneza. Hawa hawaishi
Naomba izumu, naomba izumu, naomba rekodi yao angalia, amerudishiwa mpira, angalia izumu, naomba Zoom ndugu msikilizaji, naomba izumu.
Hii rekodi ya Rekodi ya mlinda mlango mpya wa Simba.
Angalia mpya huyo mpya, angalia amerudishiwa mpira, umeona ngoma go, umeona kuna nini?
Hii kweli ndio yeye bwana, mbona kama ndio yeye kweli?
Ndio yeye, na hakika 100%. Najiamini ndio yeye.
Mbona kama mweusi mweusi?
Ah, hiyo ni masomo mweusi, ni mweupe, najiamini. Unajua siku zote nakwambiaje, tukutane Mkwakwani.
Katoka Ulaya bwana.
Hao wanaongea wote mashabiki wa Simba, mimi na uhakika hawajala asubuhi. Mimi naelewa, hawajala asubuhi. Asante sana.
Eh bwana, mlinda mlango vipi bwana? Ameshatua. Komenti zenu ni zipi wana Simba?
Sisi tunamkaribisha kwa mikono miwili. Mlinda mlango ni mlinda mlango bora sana ambao tumeenda kuvunja mkataba kule kwao. Tumevunja mkataba kwenye timu ambayo imechukua ubingwa mbele ya Yanga. Sawa? Wamechukua ubingwa mbele ya Yanga. Tumeenda kuvunja sisi mkataba. Tumevunja mkataba, tumemchukua, tumemleta hapa. Sasa nakwambieni ukweli. Raha zinakuja Simba. Na washauri wale ambao wamenunua jezi ndogo, manake tunapoenda kule zitawabana jezi kwa sababu ya kunenepa, tutanenepa sana. Kwa hiyo tunahitaji, nawaomba wanunue jezi kubwa kubwa kidogo. Hata mimi mwenyewe jana nimenunua, nimeona kama vile ile niliyonunua ilikuwa ndogo zaidi. Kwa hiyo baada ya mechi ile ya juzi na Singida, kwa hiyo nimenunua jezi yangu kubwa kidogo ambayo inanifiti.
Pata cashback hadi 10% kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.